Halo, karibu tena siku nyingine njema Bwana ameifanya, Mungu ameifanya, tuifurahie na kuishangilia, na ninatumaini pia leo nitakuwa na kitu kizuri cha kushirikisha katika maisha yako na kitakacho kujenga. Ninaendelea na playlist yangu ambayo inasema mtu hataishi kwa mkate tu, na kwa siku kama mbili tatu zilizopita tumeona nini maana hasa ya mkate. Nikasema mkate ni mambo yetu yale ambayo tunayafanya kwa nguvu zetu, tunayafanya kwa kujitahidi ili yatupe utambulisho, ili yatupe identity, ili tuache legacy katika maisha. Unakuta mtu mwingine anasema nafanya kazi, nataka nijulikane, nataka niwe maarufu, nataka nipate pesa, ni vitu kama hivyo vyote anavifanya ili vimpe legacy, ili aache alama katika dunia. Lakini Mungu anatuambia hatutaishi kwa hivyo vitu tu. Mungu anataka hivyo vitu visiwe focus ya maisha yetu, bali kupokea kutoka kwake, kwa maana ya mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Mungu kuna vitu ameviachilia kwenye neno lake. Neno lake ni neema. Kuna vitu ameviachilia, anataka tuvipokee, na hivyo ndio vina maana kubwa sana kwake kuliko vitu tunavyojaribu kuvitafuta. Sasa leo nataka nizungumzie mtu hataishi kwa mkate tu katika eneo la kujenga, building. Iwe ni kujenga huduma yako, kujenga maisha yako, kujenga profession yako, kujenga kitu chochote kile. Well, are you building with God or are you building with yourself? Unajenga na Mungu au unajenga we mwenyewe? Unajenga kwa manufaa yako, unajenga kwa ajili ya legacy yako. Biblia inatutaka sisi tuwe watendakazi pamoja na Mungu, co-laborers with God. We are designed by God to collabor with him, tufanye kazi naye. Na unapoendelea kusoma zaidi maandiko utagundua hata siku ya mwisho wakati kazi zetu zitapimwa, Biblia inasema zitakapopimwa kuna zile ambazo zitaonekana ni nzuri na zile zitakazoonekana ni mbaya. Sasa nataka nikuonyeshe hizi zitakazoonekana ni mbaya ni zipi. Hizi zitakazoonekana ni mbaya ni ile mikate tunayoitafuta, ni mambo tunayotafuta nje ya Kristo, ni accomplishment tunazozitafuta nje ya Kristo, ni tunayoyafanya bila kushirikiana naye, ni tunayoyafanya kwa ajili ya ustawi wetu, ni tunayoyafanya kwa ajili ya kujulikana kwetu. God wants you to glorify him. Mungu anataka katika kila kitu tunachokifanya tufanye kwa ajili ya utukufu wake. Ninapohubiri Injili nihubiri kwa ajili ya kumtangaza yeye. Ninapoimba niimbe kwa ajili ya utukufu wake. Mungu hataki tufanye vitu kwa sababu ya utukufu wetu sisi wenyewe. So we are designed to collaborate with him. We are destined for glorifying him. Tumeumbwa kwa ajili ya yeye. Kila kitu, maisha yetu yote yanapaswa kuwa ni Kristo. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kila tunachokifanya, even if it's marriage, kama ni ndoa, I live for him. We love because he loved us. Everything should be built around Christ. Barikiwe.